Hello once again, na katika video hii tutajifunza sasa kuhusiana na hichi kitu kinaitwa hexadecimal, ambacho hichi hexadecimal, ngoja nikiandike hapa. Hichi hexadecimal kinakuwa ni mfumo wa kuhesabu kala kwa kutumia namba. Umeona kwamba unaweza ukajikuta kuna baadhi ya kala unatengeneza website, mtu akakupa rangi ambayo imeanza labda na hashtag alafu namba fulani fulani. Sasa hii ndio inaitwa hexadecimal. Na kwa nini hexadecimal zinakuwa ni sita? Na kuandika kwake inakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and then A B C D E F. Umeona? Ehe. Unaanzia sifuri, unaanzia sifuri. Maana yake hapa inamaanisha nini? Kwamba sifuri ndo lowest number. Umeona? Ehe. Lakini huku kwenye F hii ndo highest number. Kwa hiyo maana yake ukizihesabu hizi zipo 16, lakini zenyewe unakuta ni 15. Maana yake hizo hapo hizo umenipata eh? Ehe, kwa maana yake hii A automatically maana yake ni 10, B 11 na hii F ni 15. Kwa hiyo hii hapa ndo hexadecimal. Na hii tunaitumiaje hexadecimal? Hii hexadecimal tunatumia hapa ni simple tu, unaandika hashtag, umeona hiyo hash hiyo, no, oh. Unaandika hash alafu kwa mfano labda nataka niweke labda na hii hexadecimal, maanake ni kama RGB kwamba ni red. Ngoja niandike hapa, maanake hii hexadecimal, maanake tunavyoandika hapa hash, maanake inakuwa ni red, green na blue. Umeona? Ehe, kwa hiyo ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo maanake nikiandika sasa hapa nataka kuandika nini? Nataka labda niwashe red. Red manake hapo, na unaweza ukaandika kwa herufi kubwa au herufi ndogo. Nikasema labda ni F hizo mbili. Ushanipata? Alafu huku kwingine lowest number, yani green iwe 0 na blue iwe 0. Umenipata hapo eh? Alafu nikaterminate hapo. Maana nikisave automatically inakuwa hii ni nini? Ni red. Na unaweza ukaitumia pia, unaweza ukaitumia tena kwamba nikasema hash, nataka niwashe labda nini? Naweza nikaiwasha labda blue. Kwa hiyo nitasema ni 0 0, maana 0 red 0 green 0. Nataka niwashe nini? Nataka niwashe blue. Kwa hiyo nikasema F hapo, nikisave maana yake hii ni blue automatically. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukamix color. Kwa mfano unaweza ukaandika zako hashtag, nikasema labda F1, umeona? Alafu nikasema 66, alafu nikasema labda nikasema E1. Nimeandika tu hizo, sijui ni rangi gani, umeona? Kwa hiyo hapo manake unaona hii manake nimefanyaje? Nimemix, manake nimemix hapa kwenye red nikaweka F manake ni maximum na moja, nikaweka kwenye green nikaweka sita sita, alafu nikaweka hivyo nikapata hii rangi. And then pia katika nani nyingine pia unaweza ukawa una mix na hiyo inakuwa ni hexa. Kwa hiyo unaweza nikasema labda ni 0 labda 0 9, umeona? Alafu nikasema labda F6, umeona? Alafu nikasema labda nikaja nikasema labda ni B moja, umeona? Nikasave hapo, manake automatically itanipa hii rangi. Kwa hiyo hiyo ndo hexadecimal color. Kwa hiyo ukija kuona hichi kitu, na sana sana mteja anayekuja kukutengenezea website, anayekupa website utengeneze, anakuwa na hizi rangi anakupa. Kwa hiyo kwako inakuwa ni rahisi tu kuzi identify, na unakuja tu unaziingiza kwenye color, inakuwa ni simple. Tukutane katika video inayofuata.